Kuna ugomvi mkubwa sana unaendelea kati ya wanawake hawa wawili. Huyu aliyevalia blouse nyekundu anaitwa Dominica, ni wifi yake, na huyu aliyevalia nguo nyeusi Felicia. Wako wanagombana hapa. Felicia hamtaki wifi yake katika nyumba yake, maana huyu wifi mtu anamsababishia mazingira magumu tu, kila siku ana visa kweli kweli. Huyu wifi hamtaki na hampendi Felicia. Kwa hiyo Felicia amemfungashia vilago wifi yake aondoke katika nyumba yake, hamtaki. Hebu tazama, wanawake umri wako wameolewa huko, wako na mabwana zao, wewe huko hapa nyumbani kwa kaka yako huna aibu. Nimejitizama vizuri kabisa, mimi ni mrembo na ninavutia sana, sijataka tu kuolewa. Muda wote nikitaka kuolewa ninaolewa, umesikia? Na kwa taarifa yako, hakuna mtu yoyote atakayeweza kunifukuza kwenye nyumba ya kaka yangu, sio wewe wala mtu yoyote yule. Na nikitaka wewe uondoke katika nyumba ya kaka yangu, unaondoka muda wowote ule, utaondoka na utaniacha hapa nyumbani kwa kaka yangu. Basi wawili hao wako wanagombana kweli kweli, lakini Felicia akamwambia hata ukasirike na kununa vipi, hata kama usiponipenda kiasi gani, ndo nimeshaolewa na kaka yako, umesikia? Basi wawili hao wako wanagombana kweli kweli mpaka huyu Justin aliporejea nyumbani. Justin ni kaka yake na Dominica na ni mume kwa Felicia. Yuko analalamika namna ambavyo wawili hawa kila siku wanagombana, yaani anakosa amani kabisa. Kila akirejea nyumbani anataka kupumzika, lakini anashindwa kupumzika kwa sababu ya ugomvi wa hawa wanawake wawili mara kwa mara, anakosa amani kabisa. Sasa huyu akasema, kaka, ni bora umfukuze huyo mke wako ndo tutakuwa na amani. Hapana, wewe ndo unatakiwa uondoke, huna aibu we, unatakiwa ustilike, uolewe huko huko, unang'ang'ania nyumbani kwa kaka yako. Ndo nimeshakaa sasa na hauwezi kunifukuza, nakwambia hapa ni nyumbani kwa kaka yangu, utaondoka wewe na utaniacha mimi, nakwambia utaondoka. Basi wawili hao wako wanagombana kweli kweli. Justin akasema hii ni dharau, yani mnagombana mbele yangu, ni aibu gani hii? Sasa wewe sikiliza Dominica, naomba uingie ndani. Akamwamuru huyu dada yake aingie ndani, akaanza kumsema na mke wake pia, haujisikii aibu eh? Dominica ni mdogo kwako, unampita miaka 4 na bado unagombana naye kweli? Mke wangu umenidisappoint sana, unashindwa kumvumilia ndugu yangu wa pekee, yani unanitia aibu kweli yani. Sasa huyu mke wake akitaka kujielezea, sasa huyu mume wake akaa anamzuia, hataki kusikia chochote kutoka kwa mke wake, maana amekasirika kweli kweli yani. Akamwambia huyu mwanamke wake aingie ndani pia. Felicia anamwomba mume wake msamaha kwa tukio la siku hii ya leo, lakini akamwomba mume wake ni bora wifi aondoke, maana ndoa ni changa, anawakosesha amani, hawana amani toka wifi mtu aingie humu ndani. Lakini sasa mume wake akamplizi sana mke wake na kumwambia amvumilie dada yake mpaka pale atakapomtafutia sehemu nzuri, makazi mazuri ambayo dada yake ataishi na kuseto. Kwa hiyo akamwomba sana amvumilie ndugu yake kwa sababu wako wawili tu, hana ndugu yoyote tofauti na ndugu yake yule wa kike Dominica. Dominica amempigia ex wa kaka yake, anamwambia kwamba ni bora uje Sali, uchukue nafasi yako, wewe ndio unatakiwa uolewe na kaka yangu, sio yule jambazi takataka hili eh? Yani ananisemesha mimi atakavyo kweli. Naomba uje tuungane pamoja, tumuondoe huyu takataka nyumbani kwa kaka yangu. Ni asubuhi na mapema, Dominica amekula chakula ambacho wifi yake amemwandalia mume wake Justin. Sasa Felicia akauliza, mbona umekula chakula cha mume wangu? Nimemwandalia mume wangu, umekula wewe. Sikiliza nikwambie, kwani shida ni nini? Chakula cha kaka yangu ni cha kwangu, chochote kinachohusu kaka yangu ni cha kwangu. Kwa hiyo mimi hiki chakula mimi kula ambacho ni cha kaka yangu, kuna shida gani? Unasikia? Mimi sikuelewi una shida gani ujue. Yani unanikela chochote nilichokifanya unaongea ongea, na kati wewe mwenyewe ni mtukuja tu kwenu kwenyewe masikini. Mimi sikuelewi ujue, naomba uondoke, usinisumbue tafadhali. Wifi, unajua nimekuvumilia sana. Unajua nimekuvumilia sana. Sikiliza nikwambie wifi yangu, muda wako ni mchache sana kukaa kwenye hii nyumba. Unasikia, utaondoka, nitahakikisha uondoke. Nakwambia hivi, kabla hujaanza kuniambia mimi niondoke, utaondoka wewe na mimi nita Ibuka kidedea, nitakuona wewe ukiondoka kwenye nyumba ya kakaangu. Hii ni nyumba ya kakaangu bwana, usinikoseshe amani tafadhali. Felicia akamfuata mume wake na kumwambia, mume wangu, chakula nilichokuandalia dada yako amekila chote. Yaani wifi anaboa sana. Kwa hiyo shida ni hiyo tu. Basi nitakula njiani wakati naelekea kazini. Sitaki kusikia makelele yako sasa hivi. Mume wangu, unasemaje? Ni makelele yangu sasa. Unajua kabisa mtu ambaye anasababisha makelele humu ndani na ugomvi wa mara kwa mara ni huyo dada yako. Dada yako ndio kasababisha yote haya. Sina amani nyumbani kwangu mwenyewe, ndoa changa, lakini sina amani. Sikiliza, kama nilivyokuambia, sitaki kukukumbusha. Kama huwezi kumvumilia dada yangu humu ndani, ni vyema uondoke. Felicia haamini kile ambacho amekisikia kutoka kwa mume wake. Ina maana mume wake amechagua upande wa dada yake, anamuona yeye ndiyo chanzo cha kelele na kutokuwa na amani humu ndani. Akamwambia anachelewa kuelekea kazini, akamwacha mke wake hapa. Sasa wifi mtu akawa amekuja na kumwambia wifi yake, sikiliza nikwambie, utakosa amani sana katika hii nyumba. Siwezi kukuacha uwe na amani. Ondoka basi kwenye nyumba ya kaka yangu, he? Hustahili kuwa na kaka yangu. Unastahili mwanaume maskini ambaye utateseka naye kwenye maisha magumu, sio kaka yangu. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, ukiendelea kung'ang'ania katika hii nyumba kaka yangu, nitakukosesha amani mpaka unakufa, nakwambia. Takataka wewe. Akamwacha wifi yake hapa akiwa na mawazo masikini Felicia. Sasa wifi mtu amemwalika ex wa kaka yake Sally. Sally anamwambia huyu wifi Dominica na kumwambia kwamba amerejea kwa ajili ya kuchukua nafasi yake. Sasa Dominica anamwambia, shoga yangu, na wewe ulizingua, usingemwacha kaka yangu. Tazama sasa ameolewa mwanamke gube gube, simpendi. Eh? Usijali wifi yangu, unasikia Dominica, mimi nimerudi na nimerudi katika maisha ya Justin, kila kitu kitakuwa sawa. Huyo mwanamke ataondoka tu. Eh? Hebu tufurahie basi. Sasa wakati huo huyu bibi Felicia amerejea nyumbani, akashangaa sana kumuona ex wa mume wake nyumbani kwake amekuja kufuata nini? Akamuuliza, wewe Sally, umekuja kufuata nini nyumbani kwangu? Embu acha kuchekesha basi. Eh, hii sio nyumba yako, ni nyumba ya Justin. Unasikia? Eh? Nyumba ya mwanaume wangu na nimekuja kuchukua nafasi yangu humu ndani. Sawa? Kwa hiyo jiandae kuchukua vilago vyako na kuondoka hapa. Asa Felicia akamwambia huyu Sally, sikiliza nikwambie, mimi hii ndiyo nyumba yangu sasa na Justin ni mume wangu. Hebu jaribu basi kumove on. Felicia akamwambia huyu Sally anaingia chumbani, akirudi hataki kumuona huyu Sally nyumbani kwake, aondoke kabisa yani. Dominica pamoja na Sally wakawa wanamcheka sana Felicia. Asa wakati huu Justin akawa amerejea na huyu bibi akamkumbatia Justin. Justin akashangaa sana, huyu ex wake amekuja kufuata nini? Asa subiri niwaelezee story fupi kumuhusu huyu ex wa Justin. Ex huyu anapendaga wanaume wenye pesa. Sasa alimwachaga huyu Justin na kwenda kwa mwanaume mzee mwenye pesa. Sasa sijui imekuweje amerudi kwa Justin, na Justin anashangaa, imekuweje umerudi hapa? Kumbuka mimi ni mume wa mtu sasa, uliniacha mwenyewe, kwa nini umerudi? Sasa huyu bibi akasema, kwani kuna ubaya gani? Nimemkumbuka mwanaume wa maisha yangu na nimerejea kwako. Justin akamuuliza huyu mwanamke kwa nini amerudi, amesahau nini hapa? Asa dada mtu akaamesema kwamba amerudi kuchukua nafasi yake. Jamani kaka yangu, wewe ndio unatakiwa uwe na Sally, ndio maana amerudi. Ndio. Asa wakati haya yanaendelea, mke mtu sasa Felicia akawa amekuja na kumsukuma huyu ex na akamwambia kabisa Justin ni wa kwake na ni mume wake, hawezi kuruhusu huyu ex kumchukua mume wake wala kushare. Asa Felicia akamwambia mume wake ni vyema amfukuze huyo Sally ex wake nyumbani kwake. Sasa huyu mume wake akawa anasema kwamba yeye siye aliyemwalika Sally nyumbani kwake, hivyo hawezi kumfukuza Sally.
Huku wifi mtu anampongeza sana Sally kwa kitu ambacho amekifanya leo, na akamwambia umefanya vizuri sana, hakika tutaibuka kidedea na tutamfukuza yule takataka nyumbani kwa kaka yangu. Sikiliza nikwambie Dominica, nimerudi kwa ajili ya kuchukua nafasi yangu, hivyo relax, tutamuondoa tu yule takataka. Aisee, omba vyote lakini usiombe kupata wifi wa namna hii jamani. Sasa wifi huyu sio kwamba anafanya vurugu tu nyumbani kwa kaka yake. Huyu wifi ni mchawi na mshirikina kwelikweli, yuko hapa anawaroga kaka yake pamoja na mke wa kaka yake wasipatane, wagombane mara kwa mara mpaka wifi yake aondoke katika nyumba ya kaka yake. Aisee, wifi huyu ni mbaya kweli kweli yani. Basi nakuomba sana mtazamaji, msikilizaji wa Sima Swahili Movies, kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika chaneli hii, basi usisite rafiki yangu mzuri, na kuomba sana ubonyeze alama ya subscribe, pia udondoshe like yako hapo na kutoa comment. Sasa uchawi wa wifi mtu ukawa unafanya kazi. Aisee, kaka yake huyu Justin hataki kusikiliza chochote kutoka kwa mke wake. Mke anataka huyo ex afukuzwe humu ndani, lakini sasa huyu Justin hataki kufanya chochote yani, mpaka anamsukuma mke wake. Justin anaingia chumbani kwake, anakutana na huyu ex wake amejiachia katika kitanda chake ambacho analala yeye pamoja na mke wake. Yuko anashangaa sana, huyu mwanamke amepata ushujaa wapi wa kujiachia hivi namna hii katika chumba chake yeye pamoja na mke wake. Huyu ex anasema kwamba tazama picha yako ya zamani, kipindi ukiwa na mimi ulikuwa handsome, ulikuwa mdogo, ulikuwa na nuru, lakini toka umuoe huyo mwanamke wako takataka, umezeeka, hauna nuru, haupendezi, hebu achana naye basi. Sikiliza nikwambie Sally, kumbuka wewe ndo uliniacha mimi, ukaniacha nikiwa na maumivu makali sana. Tena umeniacha mimi na kwenda kwa mwanaume mzee mwenye pesa. Mimi kuoa ndo kuwe na shida kweli eh? Basi huyu ex akawa anambembeleza huyu Justin, lakini Justin akawa anamzuia huyu mwanamke mpaka kupelekea mke wake kuingia humu ndani na kumlamba kibao huyu ex, na akamwambia hivi, una akili timamu kweli? Mume wangu unaruhusu huyu mwanamke kuingia chumbani kwetu? Basi akamvuta msobe msobe na kumfukuza chumbani kwake. Felicia anamfukuza Sally katika nyumba yake, anamwambia aondoke, lakini wifi mtu akasema haondoki kwa sababu huyu ni mgeni wangu na amekuja kukaa humu ndani. Basi ni vurugu kweli kweli. Sasa akamwambia mume wake, mwambie huyu ex wako aondoke. Sasa Justin akamwambia mke wake, kwani una vurugu mke wangu he? Hakuna amani humu ndani, shida ni nini mke wangu? Si umwache tu mume wangu, siwezi kumwacha ex wako akae humu ndani, nitakuwa ni mwanamke mjinga nikiruhusu ex wako akae pamoja na sisi. Sasa Justin akamwambia mke wake arelaksi, amwache tu huyu mwanamke akae kwa siku hii ya leo, kwa sababu ni usiku sana, kesho aondoke. Lakini sasa huyu ex mwenyewe sasa ni ana mbwembwe, akajifanya amedondosha funguo na kujifanyia mambo yake hapo. Sasa huyu Justin alipomuona tu ex wake akiwa katika ule muonekano, abadilika na kumwambia mke wake, hebu mwache basi akae, kwani una shida gani? Mwache abaki akae hapa mpaka atakapotaka kuondoka yeye mwenyewe. Ni asubuhi na mapema, huyu ex akaa ameandaa chakula kwa ajili ya Justin. Sasa mke wa mtu akaa ameshangaa na kumuuliza, umemwandalia mume wangu chakula wewe kama nani? Ah, nimemwandalia kwa sababu mimi ni mwanamke wake wa maisha yake. Sasa sikiliza nikwambie, wewe mwanamke puuzi usiyekuwa na akili, usije ukajaribu kufanya huu upuuzi siku yoyote wakati wowote. Hapa ni nyumbani kwangu. Basi mke halali akachukua hiki chakula na kwenda kukitupa. Sally anamlalamikia Dominica namna ambavyo Felicia anamuongelesha kwa dharau, hapendi kabisa, kama leo amemkasirisha sana. Asa huyu Dominica akamwambia Sally, hutakiwi kukasirika he, hata kukasirisha kiasi gani wewe mpotezee. Kumbuka kilichokuleta hapa ni kumtoa yule mwanamke nyumbani humo. He, sikiliza nikwambie, Wewe ndiyo mwanamke wa kaka yangu, unasikia? Umekuja hapa kwa ajili ya mapambano, tupambane kumuondoa na wewe umpate mwanaume wako wa maisha yako, umesikia? Hebu acha kumsikiliza yule puuzi na kufanya ukasilike. Sawa, tuko hapa kwa ajili ya mapambano, lazima tushinde, tumuondoe huyo mwanamke mpaka afe kwa stresi. Ni kweli lazima afe, ni afe huyo mwanamke. Ndivyo inavyotakiwa. Sawa, relax. Sawa, wewe ndio mke wa kaka yangu na nitafanya kila niwezavyo uolewe na kaka yangu. Felicia ameenda kumsimulia rafiki yake BFF wake Esther kwa kile ambacho anapitia. Asa Esther akawa anamlaumu sana Felicia, kwa nini hakumwambia toka mwanzo? Asa huyu bibi akawa anasema, rafiki yangu nawezaje kukwambia eh? Ndoa yenyewe ni changa kabisa, eti nakwambia wifi yangu amekuja kunikosesha amani nyumbani kwangu na ex wa mume wangu amekuja nyumbani kwangu, ndoa changa kabisa. Sikuweza kusema madhaifu haya ya ndoa yangu mapema hivi. Esther akamwambia Felicia apate kurelax, maana kwa kuwa ameshamwambia basi anaenda kuwafukuza huyo wifi mtu pamoja na ex wa mume wa Felicia. Basi bana, safari mkuku mkuku, Esther pamoja na Felicia nyumbani hapo kwenda kuwaondoa wifi mtu pamoja na huyo ex. Kwanza picha linaanza, wifi mtu kapata bonge la kibao pamoja na huyu ex akawa ameambulia kibao pia. Basi akawa anawaambia ni bora mkachukue vilago vyenu muondoke katika hii nyumba. Nyie ni mashetani au? Mmekuja nyumbani kwa rafiki yangu kumkosesha amani, ndoa changa kabisa eh? Rafiki yangu hana amani kwa sababu yenu eh, hamuna aibu eh? Sasa ninawafukuza, ondokeni humu ndani. Basi Esther akaanza na huyu ex mtu akamfukuza huko, akamwambia na rafiki yake ni bora achukue vilago vya huyu wifi mtu amfukuze, atoe vilago vyake aondoke huyu wifi mtu, maana ni anavurugu tu. Basi Esther akawa amemfukuza na huyu wifi mtu. Sasa huyu Esther ni anashengesha la kufa mtu, akawaambia yani, siwezi kuruhusu nyie wanawake kumkosesha amani rafiki yangu. Nakwambia hivi, wewe mwanamke, wewe ni nani kuingia nyumbani kwa kaka yangu? Mnauliza mimi ni nani? Mimi ni rafiki yake na Felicia na nimekuja hapa kumtetea. Basi bana, Felicia akawa ameleta begi la huyo wifi yake na akamwambia sasa ni bora muondoke jamani, mmenikosesha amani kwa muda mrefu. Ni katika haya maisha kila mtu anahitaji rafiki kama Esther. Basi bana, mume wa Felicia akawa amerejea nyumbani na akawaruhusu hao wawili kuingia ndani. Akamuuliza mke wake, umepata wapi ushujaa wa kuwafukuza hawa wageni wangu? Sasa huyu Esther akasema, unawaita hawa wageni wako wanamfanyia mke wako vitu vya ajabu ajabu, he? Hivi wewe ni mwanaume kweli au mwanaume suruali? Yaani unaruhusu vipi ex wako kukaa nyumbani kwako na kumkosesha amani mke wako? Sasa nakwambia hivi, siwezi kuruhusu rafiki yangu ateseke, nakwambia ukweli. Kwa hiyo Felicia, umemleta rafiki yako humu ndani kwa ajili ya kunitukana. Sikiliza nikwambie, hajaniita kwa ajili ya kuja kukutukana, ameniita kuwaondoa hawa takataka nyumbani kwake. Umesikia? Sasa huyu jamaa akawa amekasirika kwelikweli, akasema anamuitia polisi Esther aondoke humu ndani haraka sana. Sasa huyu mwanamke akasema subiri kwanza, hamjauona ukichaa wangu bado. Esther akawa amekuja na silaha hapa, akawafukuza fukuza hawa wasichana wawili humu ndani. Kifupi, Esther ameleta shengesha kwelikweli la kufa mtu humu ndani. Sasa huyu jamaa akawa anamwambia mke wake, kwa hiyo una marafiki vichaa, si ndio? Basi nakwambia humu ndani kulishika kuchanika. Esther hataki rafiki yake aonewe ise. Sali akaona ni bora yeye kuondoka tu, hawezi hizi shengesha ise. Vibao amekula kwelikweli kutoka kwa Esther, akaamua ondoke. Huku huyu Dominika anasema mimi siondoki, hapa ni nyumbani kwa kaka yangu, siwezi kuondoka kabisa. Hebu leta mabegi yangu sasa hivi.
Basi bana, hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini Esther akamwambia huyu wifi mtu anampa wiki 2 tu ajiandae aondoke nyumbani humu, la sivyo atakuja amletee shengesha la mara ya pili, hilo hatakuwa na amani kabisa huyu wifi mtu. Basi akaondoka zake. Felicia anamshukuru sana rafiki yake Esther kwa msaada ambao amempatia siku hii ya leo. Esther akamwambia Felicia, wala usijali, wewe ni rafiki yangu na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Felicia amerejea nyumbani, lakini mume wake amekasirika sana. Kwa nini Felicia amemleta rafiki yake nyumbani kwake na kumtukana na kumkosesha amani siku hii ya leo, vurugu tu siku nzima? Akamwambia kwa umemleta rafiki yako ili anitukane na kuniita mimi sio mwanaume, si ndio? Sasa huyu Felicia akamwambia mume wake rafiki yake hajafanya kosa lolote, amefanya kitu ambacho mume wake ameshindwa kufanya muda mrefu, kuwafukuza wifi yake pamoja na huyo ex wake, na akamwambia rafiki yake hajakosea chochote. Sasa huyu jamaa akamwambia mke wake amemchoka mke wake, maana toka amuoe mke wake hana amani ndani ya nyumba, hivyo ni vyema waachane na watalakiane. Hivyo anamwambia mke wake akiwa tayari amwambie tu waachane, kila mtu ashike njia yake. Sasa Felicia akashangaa sana, inawezekanaje mume wake kuongea maneno ya namna hii? Ikamsononesha sana. Ni usiku wa manane. Felicia anamsubiria mume wake arejee nyumbani, lakini mumewe hakurejea kabisa nyumbani. Justin amerejea nyumbani asubuhi. Mkewe anamuuliza mume wake alikuwa wapi usiku kucha, amemsubiria lakini hajarejea nyumbani. Lakini huwezi amini, mwanaume huyu hakumjibu chochote mke wake, akaondoka zake kuelekea kazini. Kwa hiyo amerejea nyumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo tu. Huku wifi mtu bado anaendelea kuchombeza chombeza uchawi wake ambao ameuanzisha. Tena ananuia sana tu na kusema kwamba wifi yake aondoke humu ndani. Anamchoma na hizi sindano apate kusikia maumivu na kuchoka kuishi katika hii nyumba na aondoke katika hii ndoa, amwachie kaka yake peke yake. Hii inashangaza kweli. Sasa huyu wifi mtu anataka amuondoe wifi yake, yeye ataolewa na kaka yake au yeye atamzalia kaka yake. Aisee, hii inashangaza sana kwa wifi wote duniani. Unawezaje kufanya vitu vya namna hii kwa wifi yako, kwa mwanamke mwenzio? Tazama, huyu mwanamke anaweza kwenda kuolewa huko na yeye akafanyiwa kama vile ambavyo anamfanyia wifi yake. Je, angejisikiaje? Hii sio sawa kabisa aisee. Bibie yuko anawaza sana namna ambavyo mume wake hamuonyeshi ushirikiano, hamuonyeshi upendo kama mwanzo, na hii anaona kwamba haiko sawa kabisa, hakuna amani toka olewe. Basi akaamua kumshirikisha mchungaji wake na kumkaribisha nyumbani kwake kwa ajili ya maombi, na akamwambia kila kitu kinachomsibu. Sasa huyu pasta akasema kwamba katika maombi yake ambayo ameyaomba anahisi kwamba kuna kitu hakiko sawa, hivyo waingie katika maombi mazito sana kwa ajili ya kukomboa ndoa ya Felicia. Sasa wakati wameanza kusali, wifi mtu akawa amekuja na kusema kwamba makelele yamezidi humu ndani jamani, he, si muende huko mkasalia nje? Yaani mnasali kweli humu ndani mnapiga mikelele kweli, hivi ni sawa? Sasa Felicia akamwambia pasta wake wala asimsikilize, aketi chini waendelee kufanya maombi. Lakini huyu wifi mtu akasema aketi wapi? Jamani, hebu ondokeni basi, kwani hamna makwenu? Si muende mkasali huko kanisani? Basi huyu Felicia akainuka na kuondoka na huyu mchungaji wake kwenda kusali nje. Basi wakawa wamemalizana huko nje na kusali. Basi huyu pasta akamwambia Felicia aongeze maombi sana, maana vita ni kubwa sana katika ndoa yake. Wifi mtu akawa ametengeneza uongo, anamwambia kaka yake, huwezi amini, mke wako amemuingiza mwanaume humu ndani eti anamuita ni pasta, kumbe sio mchungaji. Nakwambia walikuwa wanafanya uzinzi nyumbani kwako kaka. Wewe unasema ukweli ndugu yangu, huyu mke wangu na yule anayemuita pasta walikuwa wanafanya Uzinzi nyumbani kwangu? Kaka yangu, nimeona kwa macho yangu mawili walikuwa wanabusiana, wanashikana, wanafanya uzinzi nyumbani kwako, walishindwa hata kufanyia huko mbali mpaka wafanyia humu nyumbani kwako. Sasa Felicia amerudi, lakini mume wake amekasirika, akamuuliza, hivi ni kweli umeleta pasta humu ndani eh? Ni kweli mume wangu nimemleta pasta, tulikuwa tunafanya maombi. Ni maombi gani hayo mnayoyafanya wifi? Si useme ukweli, ulikuwa unafanya uzinzi humu ndani? Huwezi amini, wifi mtu akawa ametoa video ikimuonyesha pasta eti akiwa anashikana na kufanya uzinzi na huyu Felicia. Sasa Felicia akaa anasema hapana, sio kweli, hii video ina uongo, mimi sifanyi chochote kibaya, sijawahi kusaliti mume wangu, sio kweli wifi, hebu sema ukweli. Lakini wifi mtu bana amedhamiria kuharibu ndoa ya kaka yake. Sasa huyu jamaa akamwambia mke wake, yani unanisaliti tena unaleta mwanaume ndani. Basi akawa amempiga mke wake, hakutaka kusikiliza chochote kutoka kwa mke wake. Na Justin huwezi amini, alimfukuza mke wake nyumbani hapa na akamwambia hataki kabisa kumuona Felicia katika macho yake, talaka itamfata huko aendapo huyu Felicia, ndoa imefika tamati. Sasa Felicia anaomba msamaha na please mume wake sana na kumwambia sio kweli, hiyo video ni ya uongo, imeeditiwa jamani, mimi siwezi kukusaliti. Lakini ndio hivyo, mume wake hakutaka kusikia kabisa. Sasa huyu wifi mtu akamwambia Felicia, si nilikwambia mimi na wewe ni nani atabaki katika hii nyumba? Tazama ni nani amekuwa kidedea, nani mshindi eh? Mshindi ni nani? Basi yuko tu hapa anamkejeli Felicia. Felicia akafunga safari na kwenda kwa rafiki yake Esther. Esther akampa tu moyo na kumpa pole. Huku bana wifi mtu yuko na furaha tu pamoja na ex wa kaka yake huyu Sali, wako wanajipongeza kwa kuibuka kidedea. Huyu wifi mtu mwisho wa siku ameshinda, ameshamfukuza huyu le Felicia na sasa yeye amebaki katika maisha ya kaka yake. Basi bana, kwa upande wa huyu Justin akawa analewa kutokana na stress ya kumpoteza mke wake, na huku akizani kwamba mke wake amemchiti, kitu ambacho sio kweli, kimetengenezwa tu na huyu dada yake na Justin. Sasa Justin akiwa amelewa, huyu bibi Sali akawa amemvua nguo Justin na kufanya kile kitu ambacho yeye anataka kufanya kutoka kwa huyu mwanaume. Basi bana, huyu jamaa ameamka asubuhi, anashangaa hana nguo na yuko kitandani na huyu ex wake. Anamuuliza ni kitu gani kimetokea, na huyu ex akawa anajieleza kwamba we huoni, si tumetoka kufanya mapenzi. Sasa huyu jamaa akawa anakumbuka kabisa, hakumbuki chochote ambacho amekifanya na huyu ex wake. Huyu ex anaongea nini? Lakini ndo hivyo, huyu ex akawa anasema kwamba ameshiriki tendo na huyu Justin. Huku Felicia bado anaendelea kubembeleza penzi lake kutoka kwa mume wake amsamehe, lakini ndo hivyo, mwanaume huyo hataki kusikia chochote kutoka kwa mke wake. Upande wa pili kuna huyu bibie Sali, yuko anaongea na simu, anawaomba jamani, mnivumilie, nivumilieni tu, niko nakusanya pesa, nimekuja kutafuta pesa, pindi nitakapopata hiyo pesa nitakulipa, sawa, naomba univumilie. Basi mwanamke huyu alipomaliza kuongea na simu, akawa anaongea ndani ya moyo wake kwamba amekuja kwa ajili ya kutafuta pesa tu kutoka kwa huyo Justin, hajarudi kwa ajili ya mapenzi. Basi bana, yuko anasema anataka kupambana juu chini, yani apate hizo pesa. Akishapata hizo pesa kutoka kwa Justin, atamkimbia Justin, ataenda kulipa madeni yake pamoja na kutokomea kwenda Marekani. Asa ukweli wa mambo ni kwamba Justin hana hisia tena na ex wake, hampendi hata kidogo, na akamwambia mimi nimesha move on zamani sana, unasikia? Acha kujileteleta kwangu, unasikia? Kumbuka wewe uliniacha mimi na kwenda kwa mwanaume mzee, yaani wewe unachopendaga ni pesa tu, na sijui kama umerudi kwa ajili ya mapenzi ya dhati, lakini mimi nakwambia hivi, siwezi kurudiana na wewe hata dunia ipinduke. Basi jamaa huyu akawa anaonyesha dhahiri kwamba hamtaki tena Sali. Asa Sali atapata wapi hizo pesa ambazo amekuja kuzifata? Mwanaume mwenyewe ndo kama hivyo haeleweki.
Basi haijachukua muda mrefu Sally akawa amekuja kumwambia huyu jamaa kwamba ana ujauzito wa Justin, hivyo Justin atarajie kupata mtoto hivi karibuni. Sasa Justin akashangaa sana, kwa kile anachokumbuka yeye ni kwamba hajafanya chochote na huyu mwanamke, na akamwambia kama imetokea kweli amefanya iko kitendo na huyu mwanamke na akapata ujauzito, basi ni vyema wautoe huo ujauzito kwa sababu hataki kuzaa na Sally kabisa yani. Basi dada mtu akamfata kaka yake na kumwambia, mbona nasikia kwamba unakataa ujauzito wa Sally, he? Na unataka umwambie atoe ujauzito Sally, kwa nini unafanya hivyo? Sikiliza nikwambie dada, mimi Sally sina hisia naye na simpendi na wala sitaki kuzaa naye mtoto. Kaka unawezaje kusema hivyo? Mke wako muda wote ule hajakupatia mtoto. Sasa Sally amekupatia mtoto, kwa nini unakataa ujauzito? Basi kaka huyo akasema yuko tayari kutoa kiasi chochote kile Sally atoe ujauzito, hataki kuzaa kabisa na Sally. Basi huyu wifi mtu akamfata Sally na kumwambia kwamba nimeongea na kaka, kaka anasema hataki kuzaa na wewe, na akasema kwamba yuko tayari kukupa kiasi chochote kile cha pesa unachotaka ili utoe ujauzito. Kwa upande wa pili, huyu jamaa yuko anawaza sana, anakumbuka kabisa hajafanya chochote na Sally, hata kama akiwa amelewa kiasi gani huwa ana kumbukumbu nzuri sana. Basi akasema lazima afanye uchunguzi ni kitu gani kilitokea siku hiyo ambayo Sally anasema kwamba amefanya naye tendo na mpaka kupelekea yeye kushika ujauzito. Justin akawaita warembo hao wawili, basi akamwambia Sally, sema kiasi unachotaka ili utoe ujauzito. Na Sally akasema anataka milioni 30 naira ili yeye atoe ujauzito. Nataka nikatoe ujauzito USA, kwa sababu sitaki kuhatarisha maisha yangu, nataka milioni 30. Basi huyu jamaa akasema basi sawa, nitakutumia wewe, nitumie tu account details zako, mimi nitakutumia pesa. Basi bibie huyo akafurahi, lakini huyu jamaa akasema kuna kitu nataka niwaonyeshe. Akatoa video na kumuonyesha Sally. Sally akaonekana akiwa chumbani kwake akiwa analazimisha kulala naye, lakini hakufanya naye chochote kile. Kumbe chumbani kwa huyu jamaa kuna kamera, nyumba yake yote ina kamera. Solo tu kamera ya hapa sebuleni haifanyi kazi, lakini kamera zote katika nyumba yake inafanya kazi. Hivyo akamwambia huyu Sally ni vyema aondoke nyumbani kwake, hataki watu waongo humu. Basi wifi mtu akamgeuzia kibao Sally na kumwambia, unawezaje kumdanganya kaka yangu? Unawezaje kunidanganya mimi? Kumbe ulikuwa unataka tu pesa, si ndio? Wewe ni mwanamke wa namna gani? Mbona una roho mbaya hivyo? He, wewe unanigeuka, wewe unajiona ni mwema sana eh? Sasa nitaongea. Sikiliza nikwambie Justin, mimi na dada yako tulipanga mpango mzima, tumefanya ili mke wako aondoke, na mke wako kwa taarifa yako hajakuchiti. Ile video ametengeneza kwa AI. Haya yote ameyafanya huyu dada yako, na mimi kuja hapa ni yeye ndiye ameniita. Acha kusema uongo, huku akimpiga vibao huyu Sally. Sally akapandwa na hasira akasema, subiri ni kuonyeshe ukichaa wangu wewe. Basi Sally akaelekea mpaka chumbani kwa Dominica wifi mtu, akatoa hivi vidoli, uchawi ambao wifi mtu huwa anaufanya. Akachukua na kuwaonyesha na akasema, wewe si huwa unafanya uchawi wako kuwagombanisha kaka yako na mke wake eh? Ni wewe ndio unawakosesha amani, ulienda kwa mganga. Basi sasa huyu kaka mtu akamuuliza mdogo wake, ni kitu gani kinaendelea hapa? Huyu ni muongo kaka, huyu ni muongo, ni shetani. Sikiliza nikwambie Justin, nisikiliza na unisikilize vizuri. Mpango mzima ameufanya huyu dada yako, dada yako ni shetani. Basi huyu wifi mtu akawa anaendelea kukataa tu. Basi Sally akachukua huu mdoli na kwenda nao mpaka nje kwenda kuwasha moto. Baada tu ya kuwasha moto, huyu wifi mtu akawa amekuwa kichaa, lakini kabla ya kuwa kichaa akawa amemweleza kakake kila kitu kwamba ile video alitengeneza kwa Njia ya AI kuonyesha kwamba wifi yake anafanya uzinzi na pasta mchungaji na mke wake, na wifi yake alikuwa ni mtu mzuri tu, hana shida yoyote na wala hakuchiti, na akamwomba kaka yake msamaha, lakini haya yote alikuwa ameshamwambia kaka yake ukweli. Ndo hivyo wifi mtu akawa amekuwa kichaa kabisa. Basi bana, haya ndiyo malipo yake. Na huyu Justin akawa amemwomba msamaha mke wake na akamrejea mke wake. Na huu ndio mwisho wa hii movie. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.